Yeye aliongea ambacho anadhani pengine kilikuwa kinastahili kuongeleka. Mimi kukereka ni reaction yangu. Unajua kwenye maisha tunafanya vitu lakini kinapopokelewa na mtu mwingine ni maamuzi ya yule mtu mwingine. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu ili kumpendezesha mtu fulani, kumbe yeye mapokezi yake chenyewe akimpendezeshi kinamkwaza. Kwa hiyo mimi naamini pengine yeye aliona kiko sawa, lakini kwa mapokezi yangu mimi sikuona kiko sawa. Kwa hiyo reaction yangu mimi sidhani kama ina chochote cha kufanya naye, unless kama anahisi she's guilty atakuwa na kitu cha kufanya. Ila if she thinks alichofanya kiko sawa, then tuko sawa.
Hamjawasiliana, mjashika.
Hapana, hatujawahi kuwasiliana. Of course nilimunfollow, that's what I did. Aliwahi kunitumia message, sikuwahi kujibu, na from there hatujawahi kuwasiliana tena.
Na huna namba yake tena.
Sidhani hata niliifuta, sijui, mpaka ni cross check.
Inaonyesha.
Umesema akihisi kama alifanya vibaya anaweza akafanya kitu, lakini unasema alikutext ila hujamjibu.
Akisi, yes. Katika text zake hazikuonyesha kama anahisi amefanya vibaya.
Okay, ndio maana hukumjibu.
Yeah. Yes, kwa sababu kama mtu anakuelezea kwamba sina kosa, sasa mnaongea nini tena?
Okay, sasa haoni kwamba ataona kama labda hujataka kuyamaliza,
Yes. Sasa kama ili tumalize lazima kuwe kuna kitu cha kumaliza.
umwambie umekosea.
Yeye haoni kama amekosea.
Oh.
Yeah.
Lakini pia Lulu, ni kwa kipindi hichi kifupi ni yani, tangu umeolewa unaonekana ni mtu wa kama unamcha Mungu sana yani.
Hapana, unifuatilie. Unifuatilie, mimi ni mcha Mungu siku zote. In fact nimesoma shule za dini.
Ehe, sasa katika kumcha Mungu kwako tunajua kwamba kwenye maandiko unaambiwa hata kama mtu amekukwaza, umeelewa? Wewe unaweza ukajishusha pia kwake ili mlisolve kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe ulisema yani hisia zako ndio zilikupelekea mpaka ukamunfollow na nini, lakini maisha ni mafupi.
Ndio.
Unaonaje kwamba wewe hata wewe ukimwanza mkayamaliza?
Ni wazo zuri sana, lakini ukiachia mbali na ucha Mungu wangu.